Inspector Juma, mimi ndio in charge Kiptum.
We want to start, Professor. Can you take over?
So nawaomba nyinyi wenye bodaboda wenye stage, kila mtu angalie pikipiki yake. Wewe usitake kupele mtu mwenye hujui pikipiki mtu ni nani, sawa sawa? Kila mtu angalie pikipiki yake na uangalie mwenzako pia. Jambo la pili lenye nitaongelea chang'aa. Mimi maneno yangu chang'aa tu. Wewe unapeana pikipiki, hujui pikipiki yako imeenda wapi? Inashikwa ikisafirisha chang'aa. Ikishikwa unasema polisi ni wabaya, wewe hukujua pikipiki yako imeenda wapi. Kwa namna hiyo. So kila mtu tena achunge pikipiki yake. Wewe kila wakati ujue pikipiki yako imeenda wapi. Sawa sawa. Jambo la tatu ni maneno ya number plates. Pikipiki mingi hazina number plate. Unasikia zingine ni za loan, sijui zingine ni za nini. Lakini iko karatasi unapewanga, sawa sawa. Hiyo karatasi ukipewa ukiwa nayo, tafadhali kuja uandikiwe abstract kwa police station huko. Ndio usisumbuliwe, sawa sawa.
Watu wa bodaboda mara mingi tumeona kama ni wale watu ambao wanahusishwa na mambo ya uhalifu, si ndio? So ile ningependa kuwahimiza ni kwamba ukiwa watu wa bodaboda, chukua hiyo kama biashara yako, si ndio? Kwa sababu kuna wengi ambao wanatumia hiyo biashara ya bodaboda kutafutia watoto chakula, na vile inspector amesema, wengi sana ambao wanasafirisha mambo ya bangi, chang'aa ni watu wa bodaboda. Lakini kuna pia wengi ambaye ni watu wazuri ambao wanashikilia hiyo mambo ya bodaboda kama investment ya watoto yao. Sawa? Na ndio maana unaona university wamekuja, labda kuna programu nzuri kwenu ya kuwaelimisha na pia kuwapea reflector, na pia nimeona kuna brochures hapo mmepewa. Wale unajua wengi hapo wamesoma. Kuna wale wako na masi, pia kuna brochures hapo. Ukitaka kusoma, take advantage of this university. Unaweza soma during the day, unafanya kazi ya bodaboda. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuwahimiza na kuwaomba mjaribu kuwa watu wema.
Sisi tunataka kuwe na uhusiano mzuri, nyinyi mnatusaidia na sisi tunamsaidia. Ndio mnaona ya kwamba mmefika hapa na sisi tena tumefika ili tuweze kuelewana na kuendeleza hii kazi yetu, kazi ya nyinyi ku market university tena kubeba wanafunzi na sisi kumsaidia kwa njia yoyote ambayo mnataka namna hivyo. Tunajua kwamba nyinyi ni watu wa muhimu kwa university hii. Hakuna mtu hawezi sema hiyo ni kitu cha maana. Kwa hivyo yangu itakuwa tu ni kumwelcome, kumwambia mnaweza kuja kila wakati kutuona sisi hapa na tuweze kuendelea na maneno yetu.
Vile university imeanza namna hii, iko na mradi wa kupatia nyinyi reflectors ambazo zitawawezesha kufanya kazi yenyu bila kusukumana na serikali, ikiwa ni kitengo cha polisi. Ningewaomba pia wazidi kuendelea, hata kama ni mafundisho ya watu wa bodaboda, kama watapata nafasi wazidi kuwafundisha, maana nyinyi watu wa bodaboda kuna wale ambao mlienda kwa shule upande wa kuendesha, wengine hawajaenda, na ili muweze kuzuia ajali. Maana ukifanya ajali kama mtu wa bodaboda na familia inakutegemea, huwa unarudisha familia yako nyuma sana. Kwa hivyo ningependa kuwaomba, kazi ni kazi. Wengine wenyu mnaweza kuwa mnaona pengine mlifanya makosa kuwa bodabodas, lakini hiyo sio shida. Kitu ya maana ni kwamba unaweka mkate wa kila siku kwa meza, unaweza kusomesha mtoto na kadhalika.
Next year tunaenda kuanzisha kosi ya nursing. Kwa hivyo tuna train wanafunzi kufanya nursing hapa, na hao wanafunzi watakuja katika ward tofauti tofauti huko ndani kusaidia nyinyi kutibu wamama. Na very soon tutaanza pia kutembea hapo ndani tuone wale ambao wako na shida. Jiggers, mnajua mambo ya jiggers? Kuna watu ambao wako na shida ya jiggers. Tutaanza kutembea hapo ndani pia university iwasaidie madawa na kutoa zile jiggers. Lakini mambo ya reflectors ni sheria ya Kenya. Sheria imesema na mmeambiwa na Bwana Juma, lazima muwe na nini? Reflectors. Kwa hivyo sisi leo tumewaletea reflectors.
Mambo ya siasa, sisi si wanasiasa. Hapa university sisi si wanasiasa. Sisi ni wasomi. Sisi ni profesa. Na profesa ni kufikiria, sio kufanya siasa. Kwa hivyo mtaambia wanasiasa wenu wale ambao mmechagua, mwambie kwamba kama una jambo la kutuambia, ongea mambo ya maendeleo, usiongee juu ya nini? Ya university. Kama ni mambo ya security, kuwa watchman, iko kampuni ambayo inaandika watchman hapa. Tulikuwa na tenda na wakapewa hiyo kampuni. Hata nyinyi kama bodaboda mnaweza tengeneza kampuni ya security. Na mna win tenda, nyinyi wenyewe mnafanya nini? Mnaandika watchman. Mmenielewa vizuri? Kama ni kazi ya cleaners, sisi hatuandiki cleaners. Kuna kampuni ambayo inaandika nani? Cleaners. Kwa hivyo hiyo kampuni ukitaka kazi unaweza kuongea na watu wa kampuni, watawapatia kazi. Mtu asiongee huko nje asema kwamba oh, kuna profesa mwingine anaitwa Nandi hajaandika sisi kama security, oh, ameandika sisi kama cleaners, oh, hajaandika vijana wetu kupika ugali kwa jikoni. Nani anasema kwamba Waluhya kazi yao ni kupika ugali?
Yes.
Yeah.
Basi
Mimi nitaanza na huyu and then wengine wataendelea, si ndio?
makofi kwa huyo bwana, makofi kwa kijana. Hiyo ni sawa kabisa sasa. Sasa wewe unaonekana fresh.
Sasa enda kuwa number 1.
Uko fresh sana.
Machanga ndio huyu, akuja hapa.
Alex Mulusa.
Ngoja. Ngoja, one go by one by one watu wanaenda.
Francis Amuhaya.
Alafu pia hapa.
Justus Balanga. Tekwa. Stanley Mtambi. Robert Shikoli. Joshua Abamu. Oliver Isiaho.
Bila kuuramba mnapiga kelele bwana.
Oliver Isiaho.
Stanley Mtambi Soi, nikiwa members wa bodaboda hapa Kaimosi. Tumeshukuru sana Kaimosi University kwa kutupatia hizi reflector. Tunafikiri hizi reflector zitatusaidia kwa wateja, kwa vile Principal University amesema mwanafunzi akisha umepanda kwa pikipiki yenye mtu amevaa reflector ya Kaimosi University. Kwa hivyo tumeshukuru sana, ni kama kazi yetu itanawiri, tutapata wateja sana. Ili tunazidi kushukuru university yetu ya Kaimosi imeanza kutuletea maendeleo yaliyo mazuri.
Naitwa Petro Aluta Boy Cheptulu, chairman bodaboda. Ninasema hii university yetu ni watu wazuri, wametufanyia mzuri, wametupatia mareflector na tunaobeba. Hao watoto wa university wana behave vizuri, hatukosangi nao. Lakini kile tunaomba mkubwa hapa aandike vijana kama watatu wa bodabodas, ili wanasiasa wakiongea mbaya kwa university iwe tunasema hapana, hata watu wetu wako kule ndani, msiongee mbaya kwa university. Lakini hii university yetu ni nzuri, tunataka iendelee ili hata watoto wetu wasome hapa.
Kwa hivyo upande wa usalama tena, hizi reflector zitakuwa zinasaidia kwa vile mwanafunzi atapanda kwa ule mtu mwenye hana reflector. Kwa hivyo hii reflector inasaidia kwa upande wa usalama tena.